Huyu ni tai mama, kiumbe mwenye macho makali na nguvu zisizo kifani, akiwa amemkumbatia mwanaye mdogo chini ya mbawa zake. Katika hatua hii, mtoto huyu yuko salama kabisa. Hakuna baridi inayomfikia, hakuna adui anayemgusa, na chakula kinamfuata pale pale alipo. Maisha yake ni mepesi, yamejaa ulinzi na upendo mwingi usio na masharti. Huu ndio mwanzo wa safari yetu sote, na ule wakati ukiwa nyumbani ukilelewa kwa mahaba mazito ya wazazi wako, hasa mama. Ni kipindi ambacho una wazo lolote la kesho, kwa sababu ya upendo mama yako ndiyo ngao yako kuu. Unajiona mfalme salama kabisa mikononi mwake. Lakini kuna ukweli mmoja mchungu kuhusu maisha: hakuna kiumbe kilichozaliwa ili kibaki kwenye kiota milele. Muda unawadia na tai mama anachukua uamuzi mzito unaoonekana kama ukatili, lakini ndio uamuzi wa kishujaa zaidi. Anamnyanyua mwanaye juu hadi kwenye kilele cha genge refu la kutisha, kisha anamwachia angani, anamdondosha kwenye maporomoko makali. Fikiria juu ya hofu ya yule mtoto akiporomoka kwa kasi kuelekea chini. Analia, anashtuka, anahisi ametelekezwa na yule mtu aliyempenda zaidi. Lakini tai mama hafanyi hivyo kwa chuki, anafanya hivyo kwa sababu anajua kuwa kama asipomfukuza kwenye kiota, mtoto huyu hatojua kamwe kuwa ana mabawa. Anamlazimisha kupambana na anamlazimisha kukabiliana na upepo mkali na kumpa nafasi ya kuwa mshindi kwa nguvu zake mwenyewe. Natazama maajabu ya maisha. Baada ya mapambano yale ya kufa na kupona, huyu si yule tena mtoto mnyonge tena. Amekuwa, mbawa zake zimepata nguvu na sasa anaruka angani kwa kiburi na utukufu mkubwa, akishirikiana na tai wengine wakubwa kutawala anga. Ameshinda dhoruba, amevuka vikwazo na sasa anaishi maisha yake kwa uhuru kamili. Huu ndio ujumbe wangu kwako kijana unayenisikiliza. Usiogope kutoka nyumbani, usiogope kuachia kile kiota cha starehe ulichokizoea. Umri ukifika, kabiliana na dhoruba za maisha. Nenda kileleni, pambana na milima na maporomoko. Jifunze kuruka kwa miguu yako miwili na utafute hatari yako mwenyewe. Maisha hayaji kwa kuketi chini ya ulinzi milele. Maisha yanapatikana pale unapoamua kupasua anga kwa nguvu zako. Lakini sikiliza kwa umakini. Haijalishi utafika umbali kiasi gani angani, haijalishi utamiliki utajiri wa mafanikio kiasi gani, usisahau kamwe kilele ulichotokea. Usisahau kamwe ile sauti iliyokupa joto ulipokuwa mdogo. Kumbuka daima upendo mama yako, kwa sababu dhoruba zote ulipozishinda, msingi wake ulikuwa umewekwa juu ya mikono yake iliyokubeba kabla hujajua hata kuruka. Nenda akapambane, nenda akamiliki anga lako, lakini beba upendo mama yako moyoni mwako kama silaha yako juu ya ushindi. Mimi ni Anectus Alex na hii ni ATEV Media.